Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukaacha ujumbe mfupi wa maandishi katika video hii, lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii. Hapo chini kuna neno jekundu, ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kusubscribe. Habari nilionayo hivi sasa mtazamaji wangu ni kuhusiana na Edward Ngoyai Lowassa ambaye ni Mtanzania aliyeweza kuzaliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 2 mwaka 1953 mkoani Arusha, wakati huo Tanzania ikiwa bado ni Tanganyika. Basi Edward Ngoyai Lowassa aliweza kujiunga na shule ya msingi Monduli ambayo baadaye ilikuja kuitwa shule ya msingi Moringe ikiwa ni mwaka 1968. Baada ya hapo Lowassa katika shule hiyo ya msingi aliweza kupata uongozi wa bendi ya shule hiyo ya Monduli na mwaka 1967 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliweza kuhitimu elimu yake ya msingi, na baada ya hapo aliweza kujiunga na shule ya sekondari ya Arusha ikiwa ni mwaka 1968. Na baada ya hapo Lowassa aliweza kujiunga tena na shule ya sekondari ya juu, yani Advanced Level, ikiwa ni mwaka 1972 katika shule ya Milambo mkoani Tabora na kuhitimu mwaka 1973. Lowassa pia hakuishia hapo. Lowassa aliendelea na elimu ya juu, yani chuo kikuu, katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya kwanza ya Fine and Performing Arts ikiwa ni mwaka 1975. Basi ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa akiwa chuoni hapo aliweza kukutana na mheshimiwa wake ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete, mkongwe kutoka maeneo ya Pwani, na aliweza kukutana pia na John Chiligati ambaye walikuwa ni rafiki zake wakubwa sana. Na baada ya kuhitimu chuoni hapo, wote kwa pamoja waliingia kwenye jeshi la wananchi, yani JWTZ, na kupigana vita ya Tanzania na Uganda chini ya rais wa awamu ya kwanza Mheshimiwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi ndugu mtazamaji wangu, wakiwa jeshini, Lowassa pamoja na Kikwete pamoja na Chiligati pamoja na Bwana Kinana waliweza kutunukiwa tuzo ya nishani ya vita, na baadaye Lowassa aliamua kurudi shule kusoma na kutumikia na baada ya Lowassa kuamua kusoma aliweza kutimkia ughaibuni ambako alisoma Master Degree in Development Studies ikiwa ni mwaka 1984. Edward Lowassa aliweza kuoa mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Regina Lowassa na kubahatika kupata watoto watano, ambapo mtoto wao wa kwanza alikuwa anaitwa Frederick Edward Ngoyai Lowassa, lakini mtoto wa pili wa Mheshimiwa Lowassa ni wa kike anaitwa Pamela Edward Lowassa, na watatu ni Ada Lowassa, na wanne ni Bernard Lowassa, lakini wa mwisho ni Richard Lowassa. Huyu unayeweza kumwona katika picha hii ni Frederick, yani mtoto wa kwanza wa Mheshimiwa Lowassa. Kwa wakati huu wote Lowassa alikuwa akifanya kazi jeshini na rafiki zake kina Kinana, kina Kikwete na baadhi ya wengine. Na baada ya hapo, sababu walikuwa wasomi na nchi wakati huo, yani nchi ya Tanzania iliweza kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, na ndivyo vijana hawa machachari kabisa ndo walipoweza kufanya ukomo wao jeshini na kuhamia kwenye siasa. Na kipindi hicho Lowassa baada ya kuhamia kwenye siasa aliweza kufanya kazi katika wizara ya nchi, ofisi ya waziri mkuu nchini, yani rais wa awamu ya pili kipindi hicho aliyekuwa ni Ali Hassan Mwinyi. Basi ndugu mtazamaji wangu, kwa kipindi cha awamu zote mbili za Mheshimiwa Mwinyi akimaliza muda wake Na muda wake wa kuitawala Tanzania, Mheshimiwa Lowassa aliweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kura za maoni za urais wa Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, kwa wakati huo Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama hicho aliweza kumwengua, alimuondoa mapema kabisa na kumwacha swaiba wake Kikwete ambaye aliweza kuendelea na hatua nyingine. Baada ya hapo Mheshimiwa Edward Lowassa aliweza kurudi jimboni kwake kule mkoani Arusha katika wilaya ya Monduli na kuweza kugombea ubunge. Basi baada ya kugombea ubunge huyo, Mheshimiwa Lowassa aliweza kushinda ubunge huo, huku wakati huo Benjamin Mkapa akiibuka kidedea wa kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuiongoza CCM katika kuwania kiti cha ubunge ikiwa tayari ni mfumo wa vyama vingi. Basi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliweza kushinda urais na akiwa rais wa Tanzania mwaka 1997, Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa aliweza kumchagua Bwana Edward Ngoyai Lowassa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais kwenye mazingira na umaskini, ambapo aliweza kutumikia nafasi hiyo mpaka mwaka 2000. Baada ya hapo waliingia tena kwenye uchaguzi na Rais Mkapa aliweza kushinda tena urais kwa awamu ya pili, na baada ya kuwa rais Mheshimiwa Mkapa aliweza kumchagua tena Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo na kufanya kazi hiyo kwa bidii kubwa sana, huku rafiki yake Kikwete naye akichaguliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani. Basi mwaka 2005 Lowassa hakugombea kiti cha urais baada ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kumaliza wakati wake. Basi ndugu mtazamaji wangu, ilikuwaje baada ya 2005? Ni kwamba Mheshimiwa Lowassa hakuweza kugombea kiti cha urais, yani cha CCM, lakini alikuwa campaign manager wa rafiki yake Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo yeye aliweza kuomba tiketi hiyo ya kuwania urais kwenye chama cha CCM. Basi Kikwete akashinda kwa kishindo katika kura hizo za CCM na baadaye kuwania urais, ambapo aliweza kushinda urais wa Tanzania. Na baada basi ya kuapishwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndipo aliweza kumchukua campaign manager wake, yani rafiki yake wa muda mrefu Edward Ngoyai Lowassa, na kumwapisha kuwa waziri mkuu wa Tanzania, akiachiwa nafasi hiyo na Mheshimiwa Frederick Sumaye ambaye aliongoza awamu mbili mfululizo akiwa waziri mkuu chini ya Rais Benjamin William Mkapa. Lakini basi Mheshimiwa Lowassa aliweza kuvunja rekodi moja hivi. Basi ngoja niendelee kukujuza kwamba Lowassa alipokuwa waziri mkuu, alikuwa ni mwanasiasa wa kwanza Tanzania kujiuzulu nafasi ya uwaziri mkuu baada ya skendo chafu ya Richmond ambayo ilitokea kipindi hicho. Na baada ya hapo Mheshimiwa Lowassa aliweza kujiuzulu kabisa kiti hicho cha waziri mkuu. Wakati akifanya hayo yote, rafiki yake mpenzi bwana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa nje ya nchi ya Tanzania, na hivyo aliweza kupendekeza jina la Peter Mizengo Kayanza Pinda aliyeteuliwa na rais kuwa waziri mkuu. Basi baada ya hapo bunge lilimpokea Peter Mizengo Kayanza Pinda kuwa waziri mkuu mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ndugu mtazamaji wangu, wakati Rais Kikwete akimaliza muda wake, Lowassa aliweza kuomba nafasi ya kuwania kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambapo basi aliweza kuwa na mhasimu wake Magufuli, lakini alikuwa na vijana wengine machachari kama akina January Makamba. Baada basi ya kufanya hivyo, Lowassa alionekana akiwa na ushawishi mkubwa kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kwa bahati moja ambayo ni nzuri au mbaya, Mheshimiwa Lowassa hakuweza kushinda kiti hicho cha CCM na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutoka Chato Geita, mkoani Geita, aliweza kushinda kura za CCM, kuipeperusha bendera hiyo katika uchaguzi mkuu, na ndipo Mheshimiwa Lowassa aliweza kukihama Chama cha Mapinduzi yani CCM na kuja Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili kuwania kiti cha urais. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari picha unaweza kuiona hapo ni Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa akiwa tayari katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa anaomba kula kwa wananchi ili aweze kuiongoza nchi ya Tanzania akiwa rais. Basi ndugu mtazamaji wangu, baada ya kupigiwa kula Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ndo aliyeweza kuibuka mshindi wa kiti cha urais kwa Tanzania bara, na hivyo akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Lowassa aliendelea kuwa mwanachadema, lakini baadaye Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliweza kupata misukosuko ya hapa na pale, na baadaye akaamua basi kurejea katika Chama cha Mapinduzi yani CCM alikokuwa awali. Lakini kumbuke kwamba wakati akiondoka Mheshimiwa Lowassa alisema kwamba CCM sio mama yake wala baba yake, kwa hivyo ilikuwa haina haja yeye kuendelea kubaki CCM, na hivyo basi siku anarudi katika chama hicho cha CCM, Mheshimiwa Lowassa aliweza kusema kwamba yeye hakuwa na maneno mafupi bali amerudi nyumbani. Na baada ya hapo aliweza kupokelewa na mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Magufuli, na baadaye kurudi kwao Monduli na kufanyiwa sherehe kubwa kabisa. Basi ndugu mtazamaji wangu, kitu ambacho ulikuwa unakifahamu au haukifahamu ni kwamba Mheshimiwa Magufuli na Mheshimiwa Lowassa wameweza kupishana umri wa mwaka mmoja tu, lakini kwa upande wa Kikwete na kina John Chiligati, kina Benjamin William Mkapa, wao ni wakubwa na Lowassa ni mdogo kwa umri. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa yeye anaonekana kidogo kama ni mtu mzima sana, yani anaonekana kama yeye kazeeka kuliko hawa wakubwa wake, yani kina Kikwete na kina Mkapa. Hata Mwinyi pia, ukimwangalia hali ya Mwinyi na Mheshimiwa Lowassa ni vitu viwili tofauti. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe chini ya video hii ili upate habari nyingine ambayo nitakuwa nimekuandalia hivi punde baadaye. Na habari picha unavyoziona hivi ndo yalikuwa mabango ya kugombea urais wa mwaka 2015. Kama ulivyokuwa unaona wagombea walikuwa wamependeza, lakini basi alipendeza zaidi Mheshimiwa Magufuli na kuchukua kiti hicho, na ambaye hadi sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi, lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii kwa ajili ya kupata habari nyingine nzuri kabisa. Asante.